Kutana na Dr. Tulia Ackson, kiongozi anayetusomea kitabu kilichoandikwa na Robert Greene. Mwandaji na mwandishi wa makala haya ni mwandishi wa habari wa taifa Brighton Masalu, na msomaji wako ni Omari Hassani, na hii ni Uhondo Online TV kutokea Dodoma. 48 Laws of Power ni miongoni mwa vitabu maarufu sana duniani kuhusu kanuni na falsafa nyingi za uongozi na utawala. Imeandikwa na mwandishi mwenye akili nyingi mno, Robert Greene. Ipo siku nitamchambua hapa kwa kina, lakini kwa leo niruhusu nimlete kwako mzima mzima kama alivyo, mteule wa ugombea wa nafasi ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini. Ungana neno kwa neno, sentensi kwa sentensi na mwandishi wa taifa Brighton Masalu, nami msomaji wako Omari Hassan. Uso wake haujawahi kukauka na tabasamu, sura yake haijawahi kukunjamana. Ni mtu wa furaha na ucheshi kwa wakati wote, ingawa nina imani huwa anachukia na kukasirika, ili ukidhi timilifu la ubinadamu. Katika sehemu ya kwanza simulizi hii, sitaki kujikita na kusema kwa kirefu sana historia ya maisha yake. Nitafanya hivyo katika sehemu ya pili ya simulizi hii. Leo nakumegea kipande kidogo sana kuhusu uongozi wa mwanasheria huyu msomi wa kiwango kisichotamkwa, ukimwalika na kuyaangazia kwa kina maisha ya uongozi wa Dr. Tulia Ackson. Na kama wewe ni msomaji mzuri wa vitabu kama Brighton Masalu, ni lazima utahitimisha kwa kusema ni lazima Dr. Tulia amekisoma kwa kina sana kitabu cha 48 Laws of Power, ambapo kimeweka bayana mambo mengi ya uongozi na utawala. Kitabu hicho kinasema uongozi sio kuelekeza, bali uongozi ni kuonesha njia na kufanya kabla ya wengine, jambo ambalo Dr. Tulia akalifanya katika maisha yake ya uongozi. Dr. Tulia hupenda kuonesha jinsi ya kufanya jambo na namna ya kutatua changamoto kwa vitendo na bila kulalamika wala kunung'unika. Hapa anatufunulia na kutusomea ukurasa wa kwanza wa kitabu cha 48 Laws of Power. Kitabu hicho kinaendelea kusema, kamwe hupaswi kuonesha una akili, uwezo, kipaji au akili kuliko mkuu wako wa kazi. Jambo hilo Dr. Tulia Ackson alilidhihirisha kwenye hotuba aliyoitoa hivi karibuni pale Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma, wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwaapisha mawaziri, manaibu mawaziri na makatibu wakuu wa wizara mbalimbali. Dr. Tulia alisema ni muhimu bunge kushirikiana na rais, ila kuhakikisha mambo yanakwenda kwa kushirikiana, na lengo kuu ni kuleta maendeleo chanya kwa wananchi. Hapo binafsi nilijiridhisha kuwa kiongozi huyu mkimya asiyekuwa na maneno mengi lazima atakuwa amesoma kwa kina sana kitabu cha 48 Laws of Power cha Robert Greene. Dr. Tulia sio mtu wa kujibizana kwa maneno mengi, ni mtu wa kufuata utaratibu unasemaje kuhusu jambo hilo. Hapa sihitaji kutumia maneno mengi kukuaminisha. Wewe kafungue Hansard ya Bunge uone alivyo mtu wa kanuni na utaratibu. Katika sehemu ya pili ya makala hii nitakuletea vitu vingi mno, ni kesho tu, kaa mkao wa kula. Dr. Tulia anatusomea kitabu hiki kwa matendo, kwani ni mnyenyekevu, ambapo kitabu hiki kinasema kiongozi ni sharti uwe mnyenyekevu na mwenye kusikiliza sana kuliko kuzungumza. Hayo ndiyo maisha ya Dr. Tulia. Kitabu kinasema kiongozi hapaswi kuwa mropokaji, bali azungumze penye uhitaji wa muhimu mno, kwani ulimi wa kiongozi hupokelewa kwa namna tofauti na watu wa tofauti. Dr. Tulia siyo mropokaji na wala sio mtu wa kuzungumza pasipokuwa na ulazima wa kufanya hivyo. Hakika msomi huyu anatusomea kitabu hiki kwa matendo na kimya kimya. Kitabu hicho kinasema Kiongozi hapaswi kuonesha ana unguli kiasi gani kwa kujigamba kwa maneno, na badala yake aoneshe umaridadi kwa matendo na weledi wa kutosha, ambalo mwanasiasa huyu amelionyesha kwa vitendo. Angekuwa ni mtu wa kujinasibu, basi wengine tusingekunywa maji mjini, kwani mwanamama huyu msomi wa sheria nyingi mno, lakini wengi hawajui ni kwa sababu ya ukimya. Yapo mengi nitayaanika kesho kuhusu Dr. Tulia. Leo niona niweke wazi tu kwamba kiongozi huyu mtulivu wa akili na mwili, asiyekuwa na hasara katika kutenda mambo. Amesoma sana kitabu cha 48 Laws of Power. Subiri kesho kwa nondo zaidi. Mwandishi na mwandaji wa simulizi hii sehemu ya kwanza, mwandishi wa habari wa taifa Brighton Masalu, na mimi msomaji wako Omari Hassani, na hii ni Uhondo Online TV.